Mtume na nabii amesema mwaka huu kuna mabilionea. Ukiamini wewe ni bilionea, hata kama biashara yako ni ya milioni 1, ukiwa mwaminifu na ukatembeza sana mtendeo wa Mungu, Mungu atainua watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wakupe miradi mikubwa ili ubilionea uchimie kwako. Shida ya watu tuliokoka nini? Wakati unasubiria utasikia unasema napokea, alafu unaenda kulala. Unasema napokea, si amesema tunakuwa mabilionea eh? Unaambiwa unaenda kuwa bilionea, huendi kufanya kazi. Bilionea atatoka wapi wakati ufanye kazi?
Where did that money come from?
Mgeukie jirani yako mwambie ubilionea maana yake
It means
muda wako, muda wako, akili yako, kazi zako, vyote ulivyo navyo viwaze kiubilionea.
your time,
Sasa wewe umeambiwa wewe unaenda kuwa bilionea, unasoma Biblia kuanzia asubuhi mpaka jioni, unashangaa mandere basaikotika mosidani shetani shindwa. Sikiliza, utakemea pepo, utamaliza miguu na makenya atatoka. Sema makenya. Mungu anataka mtu mwenye imani ya tendo. Sema Mungu anataka mtu mwenye imani ya tendo. Umetamkiwa bilionea, hauna hela. Wewe sehemu kachukua neno, kamata, una shilingi 500, panda madhabahuni, kapike maandazi, amka saa 10, omba, pika maandazi, tembea barabarani, uza. Mwambie Bwana ubilionea lazima utokee. Haleluya, haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie, hebu tutoke kwenye ule ulokole wa ulaini laini.
That fancy salvation.
Yesu angeangalia majaribu ya shetani leo tusingefika hapa. Yesu angeangalia vile shetani anavyomwonyesha leo tusingekuwa na nini?